Wawakilishi wadi wa kaunti ya Murang'a wamekutana na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua katika makazi yake ya Karen, wakati ambao viongozi wengine kutoka kaunti hiyo walikutana na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi. Wawakilishi wadi wale wanasema kuwa waliahidiwa shilingi 300,000 kuelekea Ikulu, japo wakakataa wakisema hela zile ni za ufisadi. Gachagua akiwahongera wawakilishi wadi wale amewataka kuendelea kushirikiana na Wakenya mashinani na kutokubali kuhongwa. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amekutana na zaidi ya wawakilishi wadi 25 kutoka kaunti ya Murang'a katika eneo la Karen.
And the whole assembly is here. It was actually an assembly matter.
Mkutano huu unajia wakati ambao kumekuwepo na mkutano mwingine wa baadhi ya viongozi wa Murang'a waliokuwa wanakutana na Rais William Ruto. Japo baadhi ya wawakilishi wadi waliokuwa wamekutana na Gachagua wamedai kuwa waliahidiwa 300,000 kuhudhuria mkutano ule japo wakakataa.
That all of us received invitations to go to State House today, and all MCAs were promised that if we honor that invitation and we go to State House, we are going to be given each 300,000 shillings. But these honorable members from the Murang'a County Assembly decided that they are not going to take 300,000 as a bribe, which we know very well is coming from corruption.
So what is happening today in State House is a shame. It's a national shame that State House has become the theater of absurd. It's a center of corruption and money laundering. Public funds are stolen daily and used as bribes to the people of Kenya. But I'm happy that the people of Kenya are focused and they see far.
Hapa wakishikilia kuwa wataendelea kumuunga mkono Gachagua kama kiongozi wa eneo hilo, kwani hata baada ya kuzuru Ikulu hawajakuwa wakipokea walichoahidiwa.
Ruto does not have to call people to State House in order for him to know what Murang'a needs. We already signed a charter with him, an economic charter with him, to be specific, in Gakoigo grounds in Maragua constituency. And so President Ruto knows the needs of Murang'a people. He doesn't have to call them to State House for him to know what Murang'a needs.
Our message is clear. We are supporting His Excellency the Deputy President Rigathi Gachagua. Wherever he will go, we will go with him. The direction he is going to give us, we will go with him. And this
Aidha, wamesisitiza kuwa hawatawasaliti wakazi wa Murang'a, hapa Gachagua akiwapongeza kwa jitihada anayosema kuwa ni viongozi wa kuaminika na wasio na nia ya kuwasaliti wakazi wa Murang'a.
And it's a message that we are passing to Murang'a people that we listen to where you stand, we listen to what you are saying, and as elected leaders, we've agreed and decided that we are not going to betray you.
These are the true leaders that we have in Murang'a. These are dependable leaders. These are people who care for their people. These are people who respect the people who elected them. In equal measure, I ask the people of Murang'a to take note of the traitors in the State House. Those who are selling the people of Murang'a for little money for their stomachs.